Ofisi yetu ya kanda imechoma moto na watu walikuwa wanataka kuingia ndani, unaona wamejaribu kuvunja mlango, na kwa maelezo ya mlinzi walimteka, wakamfunga kamba, wakamweka kwenye buti ya gari,
Jamani,
wakaondoka naye. Lakini maelezo mengine atatoa polisi kwa nini mpaka sasa ameweza kufika hapa. Kwa hatua ya sasa tunaendelea na maandalizi ya kumpokea mgombea urais na makamu wake. Hatua kali na thabiti juu ya jambo hili tutaitoa baadaye tutakapokuwa tumefanya kikao pamoja na mwenyekiti wa taifa ambaye naye anakuja leo, mgombea urais na naibu katibu mkuu Zanzibar ambaye ni mgombea mwenza wa urais. Hili swala sio la kutolea tamko la kitoto, ni swala ambalo linataka seriousness ya hali ya juu. Kwa hiyo endeleeni kuhamasisha watu, twendeni tukampokee Mheshimiwa Lissu. Baada ya kumpokea tutakuwa na kikao cha faragha na viongozi wakuu. Baada ya hapo tamko rasmi litatolewa chama na hatua gani zichukuliwe. Lakini kwa sasa poleni, jipeni moyo mkuu. Hii safari tumekaribia sana mwisho, lakini huu upumbavu hautavumiliwa, huu upumbavu hautadekezwa, huu upumbavu hautapewa hatua yoyote zaidi ya kuita upumbavu. Na vikao vikuu vya chama leo tutakachokaa, tutatoa tamko kali sana, kwa sababu hii hatua haiwezi kukubalika kwa gharama yoyote ile. Kwa sasa hivi tunaendelea na maandalizi. Nafikiri najua katibu wa mkoa alifika hapa awali, alitoa statement ya kwanza. Hiyo statement ya kwanza inasimama kama ilivyo. Nimepata briefing ya hiyo statement, ni sahihi. Aliyefanya hapa sio bibi harusi, aliyefanya hapa sio mchungaji, aliyefanya hapa na aliyefanya hapa sio mtu aliyekuja bila kusindikizwa na mamlaka. Kwa tunaomba tafakari, tutatoa hatua, lakini jueni tu kwamba sisi sio wapumbavu tena. Tutatoa hatua kali. Nafahamu polisi washafika hapa kuchukua maelezo ya awali, mlinzi atapelekwa polisi kwa ajili ya kutoa maelezo. Sasa hivi tujikite kwenye jambo hili, kumpokea mgombea wetu wa urais pamoja na mwenyekiti wa chama taifa, na baada ya hapo, baada ya kumthamini, statement itakayotolewa itatolewa kwa umoja wetu baadaye, baada ya zoezi la dhamana kuisha. Poleni, jipeni moyo mkuu, mjue kwamba safari yetu bado ni ndefu, safari yetu inahitaji uvumilivu. Hili jambo sio la kuwarudisha nyuma, ni jambo la kutuunganisha, ni jambo la kutushikamanisha, ni jambo la kuendelea kuwa hodari zaidi katika mambo ya msingi ya haki na demokrasia katika taifa letu. Ila maadui watashindwa na haki itasimama. Muda utaongea hivi karibuni.
washashindwa.
Mungu awabariki sana.